Katika channel ya Kim Tinola Diva. Kwa majina naitwa Kim Tinola Diva. Leo katika video hii nataka nikufundishe jinsi ya kuongeza viewers YouTube. Kama una YouTube channel na iko slow sana katika upande wa viewers, leo nataka nikuonyeshe application ambayo utaitumia katika kuongeza viewers. Unachotakiwa kama una channel ambayo ina subscribers wachache na viewers wachache, unachotakiwa udownload YouTube Studio katika Google Play Store. Application hii inapatikana katika Google Play Store ya simu zote za Android pamoja na iOS. Unaenda Google Play Store, una download YouTube Studio. YouTube Studio. Yeah, no. YouTube Studio. Yeah. Umeona? Mimi hapa kwa sababu hii application nilisha download, so siwezi nikai download mara ya pili. Naweza nikaiamua ni update au la. Sema kwa sababu saizi sina mpango wa kuitumia, so sita update. Ninachotakiwa kukifanya, naenda katika application yangu ya YouTube Studio ambayo ni hii hapa, naifungua. Ikifunguka hapa itakuja kama hivi, kama inavyoonekana hapa, kama inavyoonekana. Let's say nataka niongeze viewers katika channel yangu hii ya Kim Tinola Diva. So na login katika channel ya Kim Tinola Diva. Kisha login, naangalia video ambayo mimi naitaka niongeze viewers. Let's say nataka niongeze katika video hii hapa. Hii hapa. Stand United dhidi ya Simba. Umeona? Njia ya kuongeza viewers ili watu wakavutiwa na video yako ni nyepesi sana. Unachotakiwa ukisha ibonyeza video yako, unaenda katika hii alama ya penseli ya peni, yani maanake edit. Unachotakiwa kwanza kabisa, ili video yako iweze kuwavutia watazamaji, inabidi iwe na kichwa cha habari ambacho kinawavutia watu, caption ambayo inawavutia watu. Umeona? Kwa hiyo inabidi uwe vizuri katika upande wa uchaguzi wa caption. Kitu cha pili, naenda hapa kwenye edit thumbs. Umeona ninachokifanya hapa, nabadilisha nini? Thumbnail. Kwa hiyo naichukua hii hapa. Hapa watakuletea ambazo zipo katika video hiyo. So unaweza ukaongeza thumbnail yako ambayo ulishaitengeneza, ukabonyeza hapo katika custom thumbnail, uka add thumbnail ambayo unataka uongeze. Kwa mimi ninachokifanya sita add hiyo thumbnail nyingine isipokuwa nitatumia za hapa hapa. Kwa hiyo nitabonyeza hii hapa ya chini, itakuja hapo. Nikishamaliza naweka select. Nikija hapa nashuka mpaka kwenye description yangu. Hakikisha description yako unapo upload video lazima iwe na description ambayo inaeleweka, inawavutia watazamaji. Utaandika kile kitu ambacho kinahusiana na nini, na kichwa cha habari ya video yako. Kitu kinachokufuata inabidi ushuke chini hapa kwenye tags. Tags ndo kila kitu. Ukishindwa katika kufanya uchaguzi mzuri wa tags, maana yake video yako haitakuwa na matokeo mazuri. Tags maana yake unaandika yale maneno ambayo yanahusiana na video yako, kwamba mtu yoyote akisearch neno ambalo linahusiana na video ile, basi ile video itavutwa popote ilipo, kwa sababu channel zipo nyingi na video zipo nyingi katika mtandao wa YouTube. Hivyo mtu akisearch maneno ambayo yanalingana kama na ile video yako, hata kama haihusiani na ile video yako, basi ile video yako itavutwa popote ilipo, itakuja. Kwa hiyo unaandika tags zako hapa. Let's say, ngoja ni delete hizi. Mechi inahusiana Simba, Stand dhidi ya Simba. Kwa hiyo ninachokifanya naandika Stand, naandika Simba, naandika alama ya reli, no, alama ya reli, naandika Simba. Hizi ndo tags zangu mimi. Naandika Stand, Stand United, Naandika magoli yote katika mechi ya Simba dhidi ya Stand United, dhidi ya Stand United. Manake mtu akisearch lazima ivutwe video hii popote ilipo. Baada ya hapo nitasave. Ukiweza kufanikisha vitu ambavyo nimekuambia katika video hii, basi utaweza kuiruhusu video yako popote ilipo ikavutwa na watu wakaitazama, ikawa na viewers wengi, ukaongeza viewers pamoja na subscribers. So nakusihi uweze kusubscribe YouTube channel hii ya Kim Tino la Diva. Kama video hii imekusaidia kwa namna moja ama lingine, unaweza ukalike, ukaandika maoni yako hapo chini. Vile vile usiache kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram, natumia kim_tinoladiva. Asante.